Wa TBConline, ni siku nyingine ya tarehe 18, siku ya Ijumaa. Kumekucha vizuri kabisa, lakini ni Ijumaa ambayo iko imetulia kabisa, na mimi niko katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Magomeni. Magomeni nimekuleta kama unavyoona, niko gorofani kabisa huko. Gorofa nini? Ngoja nikwambie. Hili ni soko jipya zuri kabisa na la kisasa katika jiji la Dar es Salaam. Soko hili bwana limejengwa mahususi kwa ajili ya kuboresha huduma za wafanyabiashara na wateja wa bidhaa mbalimbali ambazo zilikuwa zikipatikana katika maeneo haya. Sasa watu watahama kule kwenye vibanda vile vya kiwango cha chini kabisa, watakuja huku kwenye ile gorofa ili shughuli ziendelee kwa usafi na ubora. Yes, na hizi ndio sera na mpango wa serikali ya awamu ya 5 kuboresha huduma za miundombinu kwa ajili ya wafanyabiashara hata wale wa chini, ili waboreshewe mazingira na wateja wapate bidhaa na huduma mbalimbali ambazo zinaweza kupatikana maeneo haya kwa usafi na ubora. Naitwa Ezekiel Simbeye, nyuma kamera ni Elias Kavila. Elias Kavila naondoka naye hapa, tunaenda meza ya magazeti tukakuonyeshe meza ya magazeti. Kwenye magazeti leo kitu gani kimekita sana, vichwa vya habari vinasemaje, ili mimi na wewe tunaweza tukavutiwa na habari moja au mbili, ili tuchukue gazeti mojawapo ambalo litakuwa liko vizuri tuweze kujua kwa kina ni kitu gani kipo ndani. Tuenzetu meza magazeti, hapa ni Magomeni. E bwana, tutunze miundombinu. Tunajengewa miundombinu, tunajengewa magorofa kama haya. Mimi na wewe ni lazima tutunze ili na wajukuu na vitukuu waje kutunza na kutumia miundombinu kama hii. Tuenzetu meza magazeti. Yes, mtazamaji wa TBConline, niko njia panda ya Kagera. Kagera nimekuta Watanzania wanaendelea kupitia vichwa vya habari vya magazeti. Tuko meza ya magazeti na nikupitishe tu kwa haraka haraka kwenye magazeti vichwa vya habari vinasemaje. Kwa haraka haraka naanza na gazeti la Uhuru. Habari kubwa inasema TRC yaongeza mabehewa safari za treni Moshi na Arusha. Unakumbuka huu ni mwisho wa mwaka, watu wanataka kwenda. Kuna ule utani wa jadi kwamba wanaenda kuhesabiwa. Gazeti la Hoja, Mnyika kujiuzuru Chadema ni kama swali. Sakata la kina Mdela mvuruga, amtuhumu Mbowe kuwa nyuma yao. Nikikukimbiza kwenye gazeti la Jiji, 91% wapangiwa kidato cha kwanza 2021. Nahitaji mawasiliano, ni waziri wa viwanda. Kwenye gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa kabisa nasema zaidi ya 700,000 wachaguliwa awamu ya kwanza. Nikupeleka kwenye Tanzanite, habari kubwa inasema Majaliwa awatangazia kiama wanunuzi wa magari ya kifahari. Waziri Jafo aweka hadharani wanafunzi waliopangiwa kidato cha kwanza. Yes, hizo ni nikikupitisha pia kwenye gazeti la Majira kwa kumalizia habari zilizopewa kipaumbele kwa siku ya leo. Wanafunzi zaidi ya 700,000 wajiunga sekondari, ni wahitimu wa darasa la 7 wa mwaka huu. Wengine 74 wakosa nafasi kwa uhaba wa madarasa. Mikoa 9 yaandika rekodi nzuri. Rais Mwinyi, sitakuwa na huruma kwa mwenye kwenye maendeleo Zanzibar. Mwanafunzi wa darasa la 4 auawa kwa kukatwa kichwa. Nikupitishe kwa haraka haraka tu kwenye magazeti ya michezo, habari zilizopewa kipaumbele, nikianza na gazeti la Champion. Bosi Simba afuata vifaa South, ni baada ya majadiliano na 7. Kwenye gazeti la Mwanaspoti, Saido apangua Yakubu agoma. Ukweli penalty ya Kagere. Unakumbuka penalty ya juzi, wewe mwenyewe unaweza kujipatia nakala yako la gazeti la Mwanaspoti.